Kwa kuwatambulisha ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Salim Suleiman ambaye ni mwalimu katika shule ya Kaharo Girls, na upande wa pili ninaye Alfred Weku ambaye ni mwanasaikolojia, na pia nitakuwa najiunga naye George W. Sikulu ambaye ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Yuko njiani, atakuwa anajiunga nasi muda mfupi kuanzia sasa, na ningependa tu kuwahusisha katika mada hii komavu, mada ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, kuna nini shuleni? Ni swala ambalo linaendelea kuibua maswali chungu nzima, na tukiangalia kwa umakini zaidi, shule mbili ni shule za wasichana, na haya ni matatizo ambayo yanakumba wanafunzi hasa wanafunzi wa bweni. Ningependa kwanza kabisa kusikiliza kauli yenu kuhusiana na matukio ambayo yametokea na kugonga vichwa vya habari. Nikianza nawe Salim Suleiman, wewe unafanya katika shule ya wasichana na ningependa kusikiliza kauli yako kwa sababu shule ya upili ya Nakuru Girls High School ni miongoni mwa shule ambazo kulikuwa na riot mwendo wa usiku baada ya kumaliza masomo ya usiku. Na katika barua ambayo ilitiwa saini na mwalimu mkuu Rose Menjo, inasemekana kwamba wanafunzi waliharibu mtihani wao waliotakiwa kufanya. Matatizo ni yepi hasa ambayo inasababisha wanafunzi kuchoma makaratasi ya mitihani?
Kwa hivyo ndugu yangu Paul, asante sana kwa kunipatia fursa hii na hata kwa kunialika kwenye vyombo vyenu vya studio ili tupate kuangazia suala hili la migomo kwenye shule zetu.
Naam.
Na kabla sijaanza, ningependa kuleta salamu kutoka kwa walimu wenzangu kutoka shule ya upili ya Kaharo, mahali ambapo nafanya kazi, na pia walimu wote wa gatuzi la Murang'a na pia walimu wote kwenye taifa hili ambao wanatizama mjadala huu siku ya leo.
Naam.
Ni jambo ambalo linahuzunisha sana kwa sababu tumeona kuna uharibifu wa mali ambapo tunaona watoto wao wanateketeza vitu anuwai kwenye shule zetu. Ni swali ambalo kwa mtazamo wangu linajibu na jibu liko wazi kabisa na kila mtu anaona hili jibu kwamba video ambayo tumetoka kuicheza sasa hivi, ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube utapata kwamba walikuwa wamenasa sauti za wale wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Nakuru, na kuna maswala mawili ambayo yalikuwa yanajitokeza pale, ya kwamba mwanzo kulikuwa na swala la chakula, pili kulikuwa na swala la burudani entertainment, alafu tatu kulikuwa na swala la mitihani ile tunaita examination pressure. Kwa mtazamo wangu ndugu yangu, nikiangalia haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuangaziwa kwa njia ambayo inafaa na kuzuia migomo hii kufikia mahali ambapo imefika. Ukiniruhusu, nitazungumzia mwanasaikolojia mmoja ndugu yangu ambaye anaitwa Howard, ambaye amewaweka wanafunzi kwenye vitengo mbalimbali. Anasema kwamba kuna wale wanafunzi ambao wanapenda logic, wale mantiki, wanafunzi ambao wanapenda hesabu tu. Kuna wale ambao wanapenda kusikiliza, kutizama. Ukiingia kama mwalimu kufunza darasani, akiona cheti pale, akiona video, mwanafunzi kama huyo kuelewa kwake kunakuwa rahisi sana. Lakini mwanasaikolojia huyu kuna jambo ambalo amezungumzia ambalo kwangu nadhani ndicho kiini, ya kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengi, asilimia kubwa, wanapatikana kwenye kile kitengo cha musical and rhythmic intelligence, ya kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao tuko nao shuleni wanapenda sana wakati masomo na maisha yao ya kielimu yakienda katika ule mrindimo wa kimziki. Na nitakupatia mfano bora sana ndugu yangu. Walimu wa Kiswahili ambao wananitizama sasa hivi wanajua kwamba tunapofunza maswala ya konsonanti, aina za konsonanti, ukimwambia mwanafunzi ya kwamba kuna pa, ba, ta, da, ja, ka, ga, ni aina za konsonanti hizo, ataelewa ndio. Lakini somo hilo ukaligeuza uweke mrindimo wa kimziki, umwambie kuna pa, ba, ta, da, ja, ka, pa, ba, ta, da, ja, ka, ga. Kwanza unaweka pale mbwembwe kidogo. I'm telling you for sure kwamba ndugu zangu, kile kipindi ama lile somo linakuwa ni la kufana na kunata kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Na ndio maana unaona kwamba wanafunzi wengi ambao wanagoma, tatizo lao kubwa ni maswala ya entertainment. Na hilo ni swali ambalo ndugu yangu tukiangazia haswa kwa wale ambao ni wasimamizi wa shule, ni mambo ambayo yanastahili kufanywa kwa wanafunzi ili tuwaelewe, tuende kwenye kiwango kile ambacho wale wanafunzi wetu walipo. Kama ni maswala ya entertainment, sio kitu ambacho ndugu yangu tunafaa kuenda mbiguni Kuomba ya kwamba hebu tusaidiwe ili tupate kuwapatia wale wanafunzi ile nafasi yao. Jambo la pili ningependa kusema kwamba je, na ni yule mzazi pia amezungumza, kuna yale mambo ambayo ni ya nje ambayo labda yanapelekea wanafunzi wetu kugoma. Je, kuna mchango wa serikali katika kupelekea wanafunzi kugoma? Ni swali ambalo lina mawanda marefu, lakini kwa kifupi ni kwamba mbona wanafunzi wazungumze kuhusu chakula? Nani ambaye ananunua chakula katika shule zetu? Zile hela ambazo zinanunua chakula zinatoka wapi? Sasa hivi ukiangalia walimu wakuu wanataka kufunga shule mapema kwa sababu ya ukosefu wa pesa, kwa sababu ule mgao ambao unapaswa kutoka kwenye serikali kuu, kwa kimombo wanaita capitation, kwenda kwa mashule, zile hela hazifiki, na hata zikifika zinafika chache sana. Kumaanisha kwamba athari zile zinaenda moja kwa moja hadi kwa yule mwanafunzi ambaye yuko pale shuleni. Ya kwamba kama serikali basi haiwajibiki, ule usalama wa mwanafunzi pale shuleni unaathirika kwa njia kubwa tena zaidi. Kuna wale walimu ambao wameajiriwa kwa kandarasi tunaoita BOM, na wanategemea pesa kama hizi ili wapate kufanya nini? Ili wapate kulipwa, ndugu yangu. Wakati pesa kama zile za capitation hazifiki, basi unapata kwa kiwango fulani mwanafunzi yule anapata kuathirika tena pakubwa zaidi. Ili kwamba ule usalama wake wa hisia na usalama wake wa saikolojia unapata kwamba hauko katika ile hali ambayo inastahili, ndugu yangu. Naam.
Umetaja maswala kadha wa kadha kuhusiana na sababu labda huenda zimechangia.